Praise God. Mimi Coaches Myke na wasalimu katika jina lake Yesu. First nataka kuambia mimi nimeokoka, nilisamehewa dhambi na Yesu. Alikufa msalabani na damu yake ikaniweka uhuru. Ukisoma James 4:17 nasema dhambi ni kufanya ile kitu unajua ni dhambi na unaifanya. Mimi sifanyangi hivyo. Ukisoma Galatians 5 kuanzia 19 up to 21, dhambi zote zimeandikwa hapo. Mimi sifanyangi moja ya hizo. Namaanisha najiepusha na maovu juu nisikuwe mtoto wa muovu, kwa sababu mimi ni mtoto wake Mungu muumba mbingu, ardhi na bahari. Yeye hatishwi, yeye ni mwaminifu. Tena mimi niko na upendo na najivunia kuwa na upendo. That way najituma kabisa kwa ile soul imeangamia na imeangamizwa na ule muovu iokolewe. Ukisoma John 4:8, jina lingine la pili lake Mungu, yeye ni upendo. Mungu ameniwezesha siku ya leo nikwambie wewe unayenitusi, unayenidharau, unayeniita majina mabaya, still pia huyu Mungu anakupenda na angetaka sana wewe muovu uache maovu yako. Unaniita mimi ni Freemason kwa kuhubiri habari njema, unaniita majina yote, mimi ni Mungiki, niita majina zote utaniita, lakini kunaye Mungu mbinguni anayetazama moyo wa kila mwanadamu. Ni mzuri na ni mwepesi wa hasira, still atakusamehe tu. Lakini nataka nikwambie hivi, wewe mfuazi wa yule muovu, wewe umefunga watu wake Mungu, wewe umeenda kwa waganga ukasema watu wasifanikiwe, wewe umekuwa mteja wa wachawi na waganga juu biashara yako iinuke. Wewe mfuasi wa Freemason, wewe mfuasi wa Illuminati, siku zako zimepimwa na ufalme wako umekwisha. Mene mene tekeli peresi iko juu yako. Mi ombi langu kubwa ni kwamba ule mtu baba wa kuokolewa asiangamie, ile nafsi ya kuokolewa hii nyakati za mwisho isiangamie. Ombi langu ni kwamba ule mtu wa kumalizwa awekwe kando na sisi, awekwe mbali nasi. Baba, nakuomba tuwekee mipaka. Mfalme wa wafalme, mkuu wa wakuu, jina lako linatisha na uwezo wako hauna kipimo. Tuwekee mipaka na watu waovu, tutenganishe nao Baba, tutenganishe nao. Wewe ni uliumba mbingu, ukaumba ardhi na ukaumba bahari. Chochote tunaona kwa macho yetu kinafutia yote, wewe ndio uliumba. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo sana, hakuna kama wewe. Na kuinamilia siku ya leo nakupa utukufu na heshima. Wewe ni master, hakuna kitu naweza ongea bila wewe kuweka ndani ya moyo wangu. Kuishi kwangu ni kwa sababu yako. Kuongea kwangu, kufanya chochote nafanya Baba ni kwa sababu yako. Umetukuka na hakuna kama wewe. Utaishi jinsi unavyoishi, unatawala jinsi unavyotawala, kwa sababu hakuna wa kupingana na wewe. Wewe mkuu wa wakuu, Alfa na Omega, una mwanzo una mwisho. Wewe ni baba wa mababa zetu, wewe ni kimbilio letu la karibu. Hakuna mahali tunasajificha tuepukane na uso wako, kwa sababu hata chini zaidi mahali kumejaa giza, Baba wewe uko hapo. Hakuna mahali tunasajificha. Asanti kwa kutoa mwana wako Yesu Kristo afe juu ya maisha yetu juu tukakue uhuru. Asante kwa kutupea Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, atufunze, atupee hekima na maarifa ya kujua jinsi unavyotaka. Baba ni asanti, sitakuomba pesa, sitakuomba mali, na kuomba Baba mapenzi yako yatimie na uniweke karibu nawe na unipee hekima ya kufahamu jinsi unavyotaka. Nipe hekima ya kujua unataka nini kwa maisha yangu na kwa maisha ya wanadamu. Baba nipe hekima ya kuishi nikizingatia maagizo yako na neno lako. Umetukuka na umeheshimika siku ya leo. Utukufu na heshima ni kwako, ewe Mungu muumba mbingu, ardhi na hata bahari. Katika jina lake Yesu Kristo naomba nikiamini umenisikia.